Kila mtu anayo. Angalia kushoto, angalia kulia, angalia ndani. Sawa. Kila mtu has the right to live a dignified life. Kila mtu deserves to have a dignified life. Kila mtu anapambana na hali yake, lakini ehe. Nina ehe. Asante, nashukuru. Lakini fikiri kama watu wote wanapambana pamoja, hatua kwa hatua ni rahisi, si ndio? Sasa ndio I say, asanteni. Leo tunataka kuangalia ndani maana ya utu. Tunaweza fanya nini kusaidia watu wengine? So sasa nitaendelea vizuri kwa sababu nataka kumshtua bosi yetu hapa. Ana moyo kubwa. Eh? Ladies and gentlemen, please pick up a coffee kwa Madam Yasmin. Again!
Okay, I will speak in English, so I hope you can all follow. You are in good company. In the past decade, Global Dignity has connected with millions of children just like you from around the whole entire world. Taking place in October every year, Global Dignity Day is an inspirational event that engages people and children from around the world in both understanding and celebrating dignity. So right now, just like all of you, there are children in every country celebrating dignity today. So, just like Mikey was saying, what is dignity about? This is what we will be learning today at your school. Global Dignity is a story about three friends, a prince, a philosopher, and a community leader, who share the belief that dignity has the power to transform our world into a place where acceptance, trust, respect, and peace reign, who understand that honoring one's own dignity and the dignity of others can make the world a better place. Global Dignity operates in many, many countries around the world. So let's celebrate and represent Tanzania today. Thank you.
Here. All right, ladies and gentlemen. Asante, piga makofi. Ehe. Nashukuru. So tunaendelea tena kwa sababu unakaa chini hapa, sipendi hii, tunaenda. Nataka kuintroduce Mr. Luca. Mr. Luca, umeshafika? Okay. I'll tell you what, who is here though? There you go, Mr. Dominick. All right, so ladies and gentlemen, pick up a coffee for Dominick.
Good morning. Yeah, my name is Dominick and I'm here in front of you just to represent the National Child Helpline Director, who is called Mr. Michael Marwa Kihongo. Awali ya yote napenda kuwashukuru kwanza kwa kujitokeza na kufika katika shule yenu, lakini kuwa na mawazo ya kuweza kujifunza katika siku ya leo. Nimependa kutumia lugha hii ili kidogo iwe rahisi kwa sote kuweza kuelewa, ingawa natumaini Wote mngependa kunisikia nikizungumza Kiingereza. Sawa. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kuongea mafupi au kwa uchache kuhusiana na wapi nilipotoka. Nilipotoka mimi nimetoka kwenye shirika linaitwa Sisema. Na unapozungumza kuhusu Sisema ndio shirika ambalo linaendesha huduma ya simu kwa mtoto. Wangapi wanafahamu huduma ya simu kwa mtoto?
Well done. Thank you so much. As I've been introduced by Dominick, I'm Irine from Sisema, the National Child Helpline, and I won't be of so many words, but as all of you, nobody has heard of 116. 116 is an emergency number, which is a free call 24/7. Any of you can handle by your phone and can call by 116. It's a free call. Kila mtu anaweza akapiga hiyo namba 116. Mitandao yote masaa 24 inafanya kazi, na namba hiyo inatumika kwa ajili, kwanza tunaangalia utu wa mtoto. Wangapi hapa ni watoto? Kama ni mtoto nyosha mikono juu. Yeah, that's good. You are so beautiful children. Yeah, tukiongelea mtoto, mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Chini ya miaka 18 wewe ni mtoto. Kwa hiyo naamini mlionyosha mkono wote ni watoto. Na sisi kama Sisema kupitia namba ya 116 unaweza ukapiga simu saa yoyote, utabonyeza 116, ukipiga utasikiliza. Ukitaka utaomba kuongea na mshauri wetu, kuna washauri mbalimbali. Ukipiga hiyo namba utaulizwa majina yako na utajiulizwa unataka nini. Ukipiga namba unataka ujue kuna labda unataka ujue haki za watoto. Ukitaka kujua haki za watoto ni zipi, ukipiga 116 unazielewa. Labda una mdogo wako nyumbani hujui ale nini kuhusu lishe na makuzi ya mtoto, ukipiga 116 utaelezwa. Unataka kujua, unataka utoe taarifa dhidi ya ukatili. Watoto unajua tunafanyiwa ukatili sana. Watoto wanabakwa, wanalawitiwa, wananyanyaswa kimwili, kingono. Huo wote ni ukatili wa mtoto, wanapigwa sana. Sisi 116 tunahusika na hilo. Ukipiga 116 unatoa taarifa, na taarifa hii inakuwa ni ya usiri. Ni wewe ulipiga simu pamoja na yule anayekusaidia, mtu yoyote yule, hata kama hajue, hata kama hajue hata siku moja. Ni siri kubwa sana kwamba utasaidiwa. Thank you. Utasaidiwa kutokana na washauri wetu. Kwa hiyo hii inawakaribisha wote. Ni shirika ambalo si la kiserikali na linatoa huduma hii bure. Kwa wewe mtoto, unaambia na mzazi. Kuna ambao wenye simu hapa kwanza? Haturuhusiwi simu, ila kuna ile unaomba. Unaweza ukaomba simu hata kama ni shuleni hivi. Shuleni kuna ukatili hamna? Yes, tunasema hamwashtaki walimu wala hata hawafanyi kitu, ila ukatili uko sehemu yoyote, nyumbani, shuleni, kanisani, msikitini, njiani, ukatili uko sehemu yoyote. Kwa hiyo sisi 116 hilo ndo swala letu. Kwa hiyo ukiwa una shida yoyote au unataka kujua au unaona kwa nini masomo yangu na feli, nataka nifaulu, nahitaji mshauri, mtu wa kuongea naye, kwa nini nimekuwa niko sijisikii vizuri, ukipiga 116 utakutana na mshauri, ataongea na wewe, atakushauri na mambo yote.
For the author, for the legend, Mr. Bazau.
To be able to have the power to love yourself.
Thank you very much, Mr. Mikey, for that warm introduction. Habari zenu? Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. So what day is today? No, okay, I know it's Global Dignity Day, but what day of the week? Huh? So I hear someone saying Thursday. Huh? Wednesday, right? So every third Wednesday of October, we celebrate Global Dignity Day. So next year, the third Wednesday of the month of October, remember, what do we celebrate? Okay, so what is Global Dignity Day? Global Dignity Day encompasses the values of honesty, truthfulness, love, And preserving human rights. Repeat the last part. Preserve human rights. Today, watu wangapi hapa tunafuatilia habari za ulimwengu, dunia? How many of us follow the news? Hello? Nikisema hello, semeni hi, hello. You look at all the movements around the world, whether it be the Me Too movement, Black Lives Matter, the feminist movement, the movement and fight against casteism, all these movements, in a nutshell, what do they represent? To preserve the dignity of human beings. All these movements. So today, promise. Hello, I see some noise going on there. I hear some noise. Hello, tutulie kidogo. Sawa eh? Hello? Okay, so make a pledge. Hold your heart, okay? Place your hand on your heart, okay? Everyone, everyone. And say it with me. I will preserve everyone's human dignity. Okay. I just have a small story and I end. Mnaniruhusu? Hadithi, hadithi. Ah, sijawasikiliza vizuri bwana. Hello. Hadithi, hadithi. Kuna mama moja India anaitwa Sindhutai Sapkal. Sindhutai. Okay, anaitwa aje? Ah, sawa. Huyu mama alikuwa miaka 12 na aliambiwa kwamba lazima uache shule, you have to leave school, you have to leave formal education. She was forcibly wedded off to a man 20 years her senior. Mtu huyu alikuwa miaka 32 na mama alikuwa miaka mingapi? 12. And this husband always mistreated her. Always mistreated her. But she had a purpose in life. She had a purpose. And at her young age, she fought against landlords who were exploiting women, women who were mistreated. Tumewahi kusikiliza kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Right? Hello? Okay? So this Sindhutai Sapkal, when she was 20, she became pregnant for the fourth time. Mumewe alifanyaje? Alipata habari. Unajua mjini mara nyingi sana kuna watu wana spread rumors, maneno maneno ya watu. Walisema kwamba this lady is involved with another man, ambaye si kweli. Lakini mumewe aliamini, alimuondoa mke wake kutoka nyumbani. Alimwambia sikutaki. Now where will the wife go? Bloodied, thirsty, hurt. She delivered her fourth child at a cow shed. Alirudi kwa mamake, alimuomba, please take me back. Mama alisema hapana, I will not accept you. Your dignity has been tarnished. Well, it's not true. What did she do? She did nothing wrong. So she went to the train station. She started begging. And on one occasion, she decided to commit suicide. But then she heard children crying. And she said, no, I will halt my suicide. I'll find money for these children. Slowly and surely, she started gathering funds. She adopted children. And today, she has adopted over 1,000 children, 1,000 orphans. This lady who was about to commit suicide, her name was tarnished, but she thought about the dignity of others and she said, no, I will stand up for them. And she has built her own institution. And her husband, namkumbuka mumewe aliyemuondoa kutoka nyumbani, alimwambia, alienda, he went to this institute, alimuomba mkewe, naomba unikubali. I hope you accept me. And the wife said, come, I will protect you. And therefore, I end my talk with this. When you become influential, when you become wealthy, what do you do? Do you raise your standards of living? No, you raise your standards of giving. Irrespective kabila yetu, dini yetu, hapana. We will preserve human rights and human dignity. Together one more time, happy Global Dignity. Asante sana, asante sana. Thank you very much.
Asante Ejaz. Piga makofi tena tafadhali. What a legend. All right, ladies and gentlemen. Unajisikiaje? Jua inakuja. Mnaona? Ah, poleni. Haya, sasa hivi tunaenda. Where are we going? Tutaenda wapi? Tunazungumza kuhusu hapo sasa. Asante mtu mmoja. Tunazungumza kuhusu Asanteni. Haya, mwalimu,